Yetu ni macho, tuangalie, tuachie majaji. Hii ni dabi, kama ni dabi tuione kama itakuwa dabi kweli, kwa sababu pambano ndo halijaanza, tunataka tulione. Tunajua vijana hawa siku hizi bana, vijana siku hizi wa mambo mengi, wametrain vya kutosha. Kwa hiyo tuangalie uwezo wao, wametrain vya kutosha.
Tuone kitatokea nini. Referee ni yule yule Don Bosco. JUMA ISLAM SULE akitokea red corner, huku blue corner ni SHEDAFA JOHN kama unavyomuona hapo. Kumbuka hii ni Bongo Boxing Safari, tukikuletea burudani ya masumbwi mubashara kutoka Fukwe za Rongoni BEACH Kigamboni, ambayo inahusisha dabi za mabondia kutokea Dar es Salaam.
Na kama dabi, kama unavyojua dabi
Ni wakati wa kushuhudia
dabi kunakuwa na ushindani mkubwa sana.
Vitasa ngumi, pambano la raundi 6 usiku wa leo, ladies and gentlemen.
Raundi ya kwanza ya pambano hapo.
Na sasa ni raundi ya kwanza. Let's enjoy the fight tonight.
Safi sana, mmoja naona yuko sasa pale.
SHEDAFA JOHN ni huyo aliyevalia bukta nyeupe yenye michirizi meusi pembeni, huku JUMA ISLAM SULE akivalia hiyo bukta ya blue yenye michirizi meupe pembeni. Hiyo ni vita kati ya Tandale versus Mburahati. SHEDAFA anaonekana anajaribu body punch. JUMA naye ipo vizuri, anapiga 1-2 pale. Nikumbuke hii ni dabi na vile vile ni gemu ya kisasi. Mwaka jana JUMA ISLAM aliibuka kidedea pale Kinesi. Ngoja tuone itakuwaje mwaka huu. Piga na dokoa JUMA ISLAM. JUMA anaonekana ni mwepesi kumzidi SHEDAFA.
Ya, ni pambano zuri kusema kweli, pambano zuri lina msukumo mkubwa sana, kama wanavyosema dabi, lina msukumo mkubwa sana kusema kweli, wanapigana piga ni kupige, utafikiri kama walivyosema wanafahamiana kweli. Hii ni dabi safi sana, safi safi sana, anapokea punch punch, anapokea punch nzuri sana huyu dada.
Wote wanaonekana kucheza kwa tahadhari na kulingana na ukubwa wa gemu hii wanatumia kama kukumbatia ni njia mojawapo ya kujilinda, lakini piga mbakati ile JUMA ISLAM inaingia kwa SHEDAFA. Kwa namna moja ama nyingine, naona SHEDAFA bado hajajifunza kulingana na mechi iliyoisha. Raundi ya kwanza hiyo imemalizika. Kulingana na raundi ya kwanza,
Raundi ya kwanza imekamilika kwenye pambano la moto kweli kweli jioni ya leo
maoni yako ni yapi mkongwe?
Boxing kama unavyojua, kama ulikuwa ufanya mazoezi basi hapo ndo kipimo, na kama ndo kipimo basi labda kuna sehemu ya kuonekana kama umefanya mazoezi ya kutosha.
kati ya bondia kutoka Mabibo JUMA ISLAM SULE ambaye unamuona kwenye red corner dhidi ya bondia SHEDAFA JOHN kutokea Sweet Corner Tandale Uzuri.
Na hapo kusema kweli, naona wanapiga ni kupige,
SHEDAFA JOHN unayemuona kwenye blue corner.
Ni wakati wa kushuhudia utamu wa masumbwi, na tunasema kama bado hamjasema basi mtasema.
Kila mtu anapiga, kila mtu akipata muda anapiga yeye mwenyewe, akipata muda anapiga yeye. Kwa hiyo ni watu ambao bado hawajasomana.
Shughuli ndo kwanza imeanza.
Hilo raundi ya kwanza bado hawajasomana sawa sawa, lakini ngumi zinatoka.
Usisahau main card hii leo ni pambano la dabi ya Dar es Salaam kati ya Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard.
Wanachonifurahisha ni kwamba sio wanasubiri, wanachonifurahisha ngumi zinatoka, sema bado ile movement, ujanja bado kidogo, wanakuja ovyo.
Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Sasa ngumi zina pambano linaanza raundi ya pili.
Sasa ni
Raundi ya pili ya pambano ikianza hapo kati ya SHEDAFA JOHN vs Juma Islam Sule.
raundi ya pili.
SHEDAFA anaonekana kucheza kwa mbwembwe. Footwork au sio?
Ya, kuna wengine unajua anapoona amempata mwenzake vizuri na anajua hawezi anapoona amempata vizuri mwenzake basi anajua hapa amemaliza mchezo. Kwa hiyo anakuwa hana ile kusema kuwa anaweza kupatikana. Yep.
SHEDAFA JOHN akiendelea kucheza kwa mbwembwe bila uoga. Mkongwe, hii inaitwaje? Mtu anacheza, anapiga mbili, anakumbatia, anapiga mbili, anakumbatia.
Na mara nyingi hiyo inakuwa haitakiwi, ila basi tu kutokana na mara nyingi haitakiwi namna hiyo. Unapiga mara unashika, mara unafanya nini, mara unaambiwa unafanya mbwembwe kipindi ambacho umeshamshika mwenzako, umempiga, yani unampata vya kutosha, ndio unaweza kufanya mbwembwe, lakini sio unafanya mbwembwe wakati wewe bado hujampatia vizuri. Unaona bwana?
Wakati alama kakupita maybe au mpo sawa.
Wafana unafanya mbwembwe, kwa hiyo ile maana inakuwa ina maana kama umemtawala.
Baadaye unaleta lawama kwa marefa.
Raundi ya pili bwana shaanza kushikana, haitakiwi namna hiyo. Ni bado vijana.
Raundi 6 alafu je, wanaweza akamaliza hawa?
Yap. Raundi 6. Tuangalie, unaweza kumaliza. Yap. Safi safi sana.
Wanaendelea kukumbatiana vile vile, ilikuwa ni kama tekniki zao.
Napiga combination nzuri. Tatizo vijana,
Vijana wana nini mkongwe?
uwezo unaonekana, lakini sasa ile target kupiga ni punch ambayo collect punch na kwa kidogo inasumbua. Nitakuwa napiga ngumi moja mtu anaisikia.
Raundi ya pili imekamilika.
Piga ngumi mbili mtu anaisikia. Sasa zile collect punch hapigi vizuri.
Ladies and gentlemen, shughuli ndo kwanza inaanza. Juma Islam Sule dhidi ya SHEDAFA JOHN.
Lakini mimi najua shida iko wapi, kwa sababu shida
Ngoma ina round 6 usiku wa leo, na sasa ni wakati wa kuendelea kushuhudia utamu wa masumbwi kwa hisani kubwa ya Peak Time ambao ndio waandaaji wa pambano hili lililopewa title ya Safari ya Bichi Da Boxing Derby 2023.
tungekuwa na hao watu wa amateur kidogo, vijana wetu wangekuwa wazuri.
Tuendelee kushuhudia utamu tukienjoy kijanja na Smart Gin, nembo ya ubora kwenye kifuniko, na sasa hivi inapatikana kila kona ya Tanzania kwa shilingi 2000 tu.
Makocha yake wazuri hao.
Islam Sule, Bikubaya Foundation.
Juma Islam Sule ana makocha wazuri kusema kweli. Namuona hapa kocha alikuwa boxer wa jeshi
Yeah.
yupo pale, amemsimamia katika kona yake. Safi sana.
Raundi ya tatu ya mchezo ameanza kwa kasi.
Safi, safi.
Juma Islam anapeleka.
Juma Islam,
Yeah. SHEDAFA anapiga right lakini haifiki. Jabu, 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 jabu.
ukizingatia Juma Islam ni saspo,
Yeah.
Alivyosimama basi kidogo nani
Shedafa inampa shida.
Shedafa anampa shida kidogo. Juma Islamu anampatia kidogo nani?
Shedafa John.
Shedafa kidogo
anapata tabu kulingana na aina ya mchezo ambao anaenda nao Juma.
Safi safi sana. Naipata light nzuri. Inatakiwa jabu ukipiga usio kama unamuonja mtu. Piga jabu mtu anatikisika. Mtu kama ni kichwa kinacheza. Safi sana, kuna mminyano mzuri sana lakini yap referee amewatoe. Safi sana.
Don Bosco referee akiendelea kufanya kazi yake kwa ufasaha zaidi. Piga mbakati pale kwa Shedafa. Piga tena.
Hizo sio ngumi nzuri sasa, kaa mbali, acha kushikana. Acha kushikana.
Yaani hawa ni uhasama mkubwa. Na sidhani kama round 6 itamalizika.
Kwa sababu wote wamepaniana.
Wamekamiana sana.
Sasa kama unampania mtu sana kwenye box unakuta unapoteza.
Shedafa anaruhusu jabu inaingia moja kwa moja. Na sidhani kama itamalizika salama.
Boxing inataka mpangilio. Piga ngumi za mpangilio, kama ni hapa kati ionekane, light ionekane.
Kabisa.
Hata unawapa chance hata marefari kukupa wewe ushindi. Unabidi wa convince majaji jinsi ya upigaji wako, convince majaji wakupe ushindi. Sasa kidogo inakuwa shida.
Sio napiga kimchezo mchezo.
Unaona?
Shedafa anaonekana kama kuchoka.
Raundi ya tatu
imekamilika kwenye kizazi kipya kwenye boxing ya Tanzania. New generation ya wakali wanaokuja kwa kasi kwenye boxing ya Tanzania. Juma Islam Sule dhidi ya Shedafa John. Ilikuwa ni wakati
mzuri wa kushuhudia mapambano makali.
Piga hiyo jabu imeingia moja kwa moja kwa Shedafa kama anavyoona mtazamaji.
ambaye kote duniani kupitia Bongo Boxing Safari kwenye official account ya YouTube. Lakini picha na video
za matukio zina updateiwa kupitia official Instagram ya Official Peak Time kwenye Instagram. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Inaonekana ni ngumi zenye target na zenye nzito vile vile.
ni nzito, Sawa sawa. Sababu mtu hata inapomkuta anakutana na yumba. Na yeye ndio ngumi Unampiga mtu anapiga kifika kwenye kichwa na yumba.
nne.
Mtu kichwa kinacheza. Inakuwa ni rahisi sana.
Tushuhudie kitu ambacho kinatokea kwenye raundi hii ya nne.
Hebu tuangalie.
Yaani tatizo ni kukamiana.
Tatizo ndio hilo. Yaani hawana ile muda, muda huu ni muda kuingia ndani na kupiga na kuonekana. Unajua mtu kila round anachukua round. Kila round anatakiwa uchukue. Kila round anatakiwa umzidi mwenzako. Sasa hawa wanaona
Kila round wanakuja kukamiana.
Inakuwa tough sana.
Na kusababisha muda wote mtu anakumbatia tu.
Naona refa anamshika, kuna makosa akafanya. Hapo amefanya makosa kidogo. Anashika sana. Safi sana, safi sana.
Na safari hii Juma anaonekana muda wote hataki kurudi nyuma. Ameshaona madhaifu yapo hapo.
Tatizo angekuwa vipi, unalionaje pambano sasa hivi?
Muda wote Shedafa anatumia njia ya kukumbatia ili mradi aweze kufiti round zilizobaki. Juma Islam anapiga mbili tatu na zote zinafika kwa Shedafa John. Kama nilivyosema, Shedafa hajajifunza kilichotokea kwenye pambano lililopita.
Unapofanya kosa mwenzako analitumia. Ndio boxing ilivyo.
Kabisa.
Unapofanya kosa mwenzako analitumia, unapata point. Anapiga kabla hajaambiwa box.
Bila shaka Shedafa ameonekana kuchoka.
Ebana, raundi lika kwenye pambano la raundi 6 usiku wa leo kati ya bondia Juma Islam Sule dhidi ya Shedafa John. Kizazi kipya kinachoonyesha uwezo mkubwa kwenye haya mapinduzi ya boxing Tanzania yanayofanywa na kampuni namba 1 uandaji wa mapambano ya ngumi ya Peak Time. Kwa ubora ule ule wamehakikisha mapambano haya sasa yanaweza kutazamwa dunia nzima. Ukiingia kwenye YouTube, search Bongo Boxing Safari na utazame kila kinachoendelea kutokea hapa Rongoni, Kigamboni, Dar es Salaam. Asante sana kwa Creative B waliohakikisha muone wa ringi yetu. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo.
Out of the ring. Na sasa ni raundi ya 5.
Let's go to the fight.
Round ya 5 hiyo ikianza kati ya Shedafa John versus Juma Islam Sule. Ngoja tushuhudie na huku kwenye raundi hii kutakuwa na nini? Juma Islam.
Okay. Sasa hivi kidogo wanatumia nguvu, kusema kweli wanatumia nguvu na uwezo kidogo umeongezeka kidogo, uwezo unaona. Safi. Safi sana, safi sana.
Juma Islam Sule Mburahati.
Hapa ni Mburahati
kushikilia ubora wake ule ule.
Hapo ni Mburahati. Safi sana Juma Islamu kidogo naona zinaingia punch vizuri
kabisa.
Sipoangalia nani
Shedafa
atapoteza kwa sababu naona Juma Islam sasa hivi zinaingia vizuri target. Anapiga target nzuri, size yake imekaa vizuri, ajitahidi na anajaribu kufollow, anajaribu kufuata. Ya safi, kapoteza vizuri, kako safi.
Juma SHEDAFA bado anaonekana kukumbatia, na hii inaonyesha kabisa kuwa ameshaishiwa mbinu za kimchezo.
Na asipoangalia anaweza kuchukua huyo, kwa sababu jinsi anavyofuata na jinsi anavyopiga ngumi, punch zinaingia target, anaweza akachukua pambano hiyo. Unajua siku zote pambano, mtu unapocheza pambano ukiwa unafuata,
Yeah.
mara nyingi wanakuangalia marefu, wanakuangalia wewe unaifuata. Na huku unapiga ngumi, sio unafuata tu bila kupiga ngumi, unafuata na kupiga.
Bure bure.
Safi safi sana, safi sana, safi sana.
Ibana, raundi ya tano imekamilika.
Raundi ya tano hiyo ya mchezo inamalizika kati ya Shedafa John vs Juma Islam Sule.
Ukisikia burudani ya masumbwi basi ndio hii. Wakazi wa Dar es Salaam hii leo na mikoa mingine jirani tumekutanishwa Rongoni Beach na kampuni namba 1 ya uandaaji wa mapambano ya ngumi Tanzania. Maana halisi ya beach inajionyesha wazi kutokana na mapambano tunayoyashuhudia jioni ya leo. Asante sana kwa Robi One Farmers. Kwa wakazi wa Kigamboni, Robi One Farmers wanapatikana pia Kigamboni. Kisha kila kitu kinakwenda sawa usiku wa leo. Na sasa tunaendelea kushuhudia pambano la Juma Islam dhidi ya John. Wakati huo wasaidizi wote nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Raundi ya sita hiyo ni ya mwisho ya mchezo,
Sasa ni raundi ya sita, raundi ya mwisho.
tukienda kushuhudia hivi sasa. Ngoja tuone nani ataibuka kidedea, na anaonekana ameanza kwa kasi kwa sekunde hizi kadhaa za mwanzo.
Hii round inatakiwa kuonyesha uwezo, uonyeshe uwezo wa kufuata, na mara nyingi anayefuata ndo anashinda.
Anayefuata ndio anayeshinda.
Wasishikane.
Maneno hayo ya mkongwe Rashid Matumla.
Anajitahidi na sasa nzuri nani Juma. Ya, anapoteza vizuri. Na boxing ndo inatakiwa, unapoteza unaingia ndani huku unapoteza, huku na bob. Safi, anaonyesha vizuri nani Juma. Anaonyesha mchezo mzuri. Ajitahidi, onyesha uwezo, raundi ya mwisho hii.
Anataka kumaintain zile alama zake alizozipata katika raundi za mwanzo,
Sawa. Asipoangalia anaweza kuchukua huyu nani Juma. Alivaa blue anaweza kuchukua kwa sababu anaonyesha ana uwezo, nguvu, anajitahidi, anafuata.
na panchi zake vile vile zina nguvu.
Ni sawa sana. Anatoka ngumi anaingia na ngumi, anatoka ngumi anaingia na ngumi. Hiyo ndio inatakiwa. Mwisho sasa piga vichwa. Mswami unaambia kufanyia mwenzako faulu, wewe usirudishie na hasira. Safi sana, safi sana. Ila zinakuwa zipigi target, ndio tatizo. Tatizo kushikana. Safi sana, safi sana.
Raundi ya sita mapambano hiyo imemalizika kati ya Juma Islam Sule
Ebana, raundi sita zimekamilika rasmi Na hiyo ndio ilikuwa raundi ya mwisho kwenye linaloendelea kuthibitisha kwamba kuna kizazi chenye uwezo mkubwa,
vs SHEDAFA John. Ngoja tushuhudie matokeo itakuwaje.
kuna vijana wenye vipaji vikubwa ambao kama sio big time kuwakutanisha hapa Rongoni,
Na kwa ufupi mkongwe, pambano hili umelionaje?
Mimi nilivyoona kidogo
sijui tungezungumza nini.
Kutokea Mabibo Dar es Salaam, Juma
Kutokea Mabibo Dar es Salaam,
Juma
Islam Sule
Juma Islam Sule
Islamu alipambana anaweza kuchukua, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye alikuwa anapata.
alikuwa anapambana dhidi ya mtoto kutoka Tandale Uzuri, wanamuita SHEDAFA John.
Uzuri wanamuita Shedafa John. Usiku wa leo ni usiku wa kushuhudia jumla ya mapambano 23, main card ikiwa ni la dabi ya Dar es Salaam kati ya Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard.
Usiku wa leo ni usiku wa kushuhudia jumla ya mapambano 23, main card ikiwa ni pambano la dabi ya Dar es Salaam kati ya Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard. Ubishi wote utakwenda kumalizwa leo.
Wote utakwenda kumalizwa leo. Dakika chache kutoka sasa, hesabu za judges zitatosha kutufahamisha nani ni nani, nini ni nini
Dakika chache kutoka sasa, hesabu za judges zitatosha kutufahamisha nani ni nani, nini ni nini kati ya bondia Juma Islam Sule ambaye alikuwa anapambana dhidi ya SHEDAFA John.
kati ya bondia Juma Islam Sule ambaye alikuwa anapambana dhidi ya SHEDAFA John. Pambano la raundi 6 ambalo limemalizika salama, ladies and gentlemen.
Pambano la raundi 6 ambalo limemalizika salama, ladies and gentlemen.
Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, pambano hilo la Juma Islam Sule vs SHEDAFA John kutokea Tandale Sweet Corner. Tunangojea matokeo tuone nani ataibuka kidedea.
Kwa hiyo ndugu yangu, ulikuwa pambano hili lilivyoenda? Pambano umelionaje lilivyoisha?
Pambano kwa upande wangu nimeona Juma Islam ameonekana kujitahidi na kuonyesha uwezo katika kila raundi ya mchezo ukitofautisha na SHEDAFA.
Bana, wakati wa kujua nani ni nani, nini ni kipi umewadia.
Ngoja tusikilize matokeo ya majaji hapa.
Ni wakati wa nani ni nani au nini ni kipi jioni ya leo.
Wajua nani ni nani au nini ni kipi jioni ya leo. Lilikuwa ni pambano kali la raundi 6 kwenye upcoming generation, kizazi kipya cha boxing ya Tanzania.
Lilikuwa ni pambano kali la raundi 6 kwenye upcoming generation, kizazi kipya cha boxing ya Tanzania. Wakati huo matokeo ni kama ifuatavyo.
Wakati huo matokeo ni kama ifuatavyo.
Jaji nambari 1 ametoa alama 58 kwa alama 56, wakati jaji nambari 2 ametoa alama 58 kwa alama 56, na jaji nambari ametoa alama 60 kwa alama 54, na mshindi kwa mujibu wa judges wote watatu ni kutoka
Jaji nambari 1 ametoa alama 58 kwa alama 56, wakati jaji nambari 2 ametoa alama 58 kwa alama 56, na jaji nambari ametoa alama 60 kwa alama 54. Na mshindi kwa mujibu wa judges wote watatu ni kutoka Red Corner, Juma Islam Sule anawakilisha jioni ya leo.
Kama
Kama
Sijasikia sauti za
nilivyokuambia.
walivyosema mkongwe Rashid Matumla kwa Juma Islam Sule kutokea Red Corner anaweza kuchukua
watoto wa Mabibo. Yasa Mabibo stay down.
ushindi kwenye pambano hili, na ndicho kinachotokea hivi sasa, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari.
Watoto wa Mabibo,
Na hii ni kwa mara ya pili mfululizo Juma Islam
mwalimu Juma Islam amewakilisha